Unaimba na kwaya, wewe ni mama mzuri, wewe ni kijana mzuri. Anasema nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini ndani yako umekufa. Ni kitu gani kimekufa? Anasema tena, anatupa tafakari ya pili, basi uwe mwenye kukesha. Naanzia hapo. Kwa nini Mungu akutafakarishe kwamba ukeshe? Na wakati kabisa unajiona mimi ni Mkristo halisi, alafu anasema najua ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini ndani yako umekufa. Kwa nini akuone umekufa? Na kwa nini akuambie ukeshe? Mungu anataka kukesha, nia yake ujitathmini mwenyewe, ujikague, ujipeleleze, ujichunguze, ujiangalie ni wapi ulipokosea, ni wapi ulipoanguka, ukatubu. Mungu haogopi sare tulizovaa. Mungu haogopi cheo ulicho nacho. Mungu haogopi nyumba ulio nayo. Mungu haogopi nafasi ulio nayo kwenye serikali. Anachoangalia ni moyo. Anakuona kweli uko vizuri, lakini kuna mahali umekosea. Biblia inasema ajionaye amesimama, angalia asije akafanyeje. Hata Tanzania tulikuwa tunasema ni nchi ya amani, lakini kumbuka kuna wenzetu. Haleluya. Sitaongea mengi, msinifunge. Haleluya. Ajionaye ana amani, angalia asije akafanyeje, akaanguka. Biblia inasema uwe mwenye kukesha. Kwa nini ukeshe? Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kutafakari. Watu wanaamka leo yuko mzima, hapa tunacheza, kesho unasikia habari nyingine. Tuliokuwa naye kanisani hatimaye amemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani kuna wiki tulitarajia kufika hapa, lakini kuna mwenzetu alikufa. Alienda hospitali akitarajia anaenda kutibiwa na kurudi. Yawezekana alikuwa mama kama wewe, alikuwa mfanyakazi mzuri, ana watoto wake, anaamini anarudi nyumbani, lakini hakurudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyakati mbaya ambao watu sasa hivi hawaumi, wanadondoka. Wewe Mkristo, anajua una imani, anajua umeokoka, anajua unamwamini Mungu, lakini kuna mahali umekwama. Hebu jipeleleze, jitathmini kwa nyakati tulizokuwa nazo. Hujui kesho yako. Achana na mambo yanayokukwamisha. Anza safari mpya na Yesu. Mwambie Yesu, ninatembea sijui kesho yangu. Watu wanaenda kazini hawarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi tuliyopewa, tubu mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu. Ninapotembea sijui, nina uhakika wa kutoka, lakini sina uhakika wa kurudi. Aliye na kesho yake ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Nimechukua mfano mmoja. Kwa nini anasema ukeshe? Nimekuambia ukajitafakari, ujichunguze, ujitathmini. Ni wapi ninakwama? Ni wapi ninachelewa? Ni wapi nimekwama siwezi kusogea? Aidha umesemwa sana, unakwama, huwezi kufanya kazi ya Mungu wakati muda wako ni mchache. Muda tuliokuwa nao ni mchache kuliko tulikotoka. Maana nafasi ya sasa hivi ya uhai ni kugombania. Haleluya. Kuishi ni neema, kufa ni lazima. Yawezekana ikatokea mbele. Haleluya. Neema tuliopewa, unajipigia tathmini ya kesho siyajui. Basi kitu gani kinachokutenganisha na Mungu? Paulo akasema ni kitu gani kinitenganisha na upendo wa Kristo? Iwe dhiki, iwe adha, iwe kusema, iwe kutukana, iwe kukosa ulichotamani kukipata umekikosa, unarudi nyuma, unaacha kufanya kazi ya Bwana. Hapana, jitathmini mwenyewe. Anasema ukamilishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Nimechukua mifano miwili kwa muda. Nimechukua Mathayo 23 mstari wa 13. Mathayo sura ya 23. Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 13. Mathayo 23 mstari ule wa 13. Mathayo mtakatifu sura ya 23 mstari wa 13. Kama hujapata tulia nisikilize. Biblia inasema, ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, na wanaoingia hamwachi waingie. Uyakamilishe mambo yaliyosalia kufa. Hii ni habari ambayo wenzetu waliandikiwa kwamba ole Mafarisayo, wewe ni Farisayo, ole Mkristo yoyote, ole mwimba kwaya, ole mtumishi, ole kijana, ole baba, ole mama ambaye wewe huna mpango wa kuingia mbinguni, lakini una mpango wa kurudisha wanaoenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, ni Biblia imesema ole wao waandishi, Mafarisayo, wanafiki, ambao kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, na wanaotaka kuingia hamuachi waingie. Bwana Yesu asifiwe. Yako matendo Unawakatisha tamaa watu, unawasema vibaya, unawatukana. Sio hapa tu kazini, kuna watu wengine wana kazi lakini yeye ni sababu ya wengine wanaacha kazi. Kila mfanyakazi anayekuja anamsema vibaya, anarudi nyuma. Anamuona afai, anarudi nyuma. Wewe ni sababu ya wengine na wewe huna mpango wa kufanya hiyo kazi, ila umetuma kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema si kila mtu ni mtu, na si kila binadamu ni binadamu, na si kila mtu ni mwema. Haleluya. Yaani hana mpango wa kazi, ila kazi yake ni kufukuza wafanyakazi. Wapo. Hana mpango wa kuzaa, ila kazi yake ni kutoa mimba wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hana mpango wa kuishi na watoto, ila ni kuua watoto wa wengine. Yeye ameridhika na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hana mpango wa kuingia, ila anawazuia wengine. Je, ni matendo yako yamewazuia watu mlangoni? Na nyakati hizi ni za mwisho, ni matendo yako yamekuzuia watu hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Ni wewe uliyewarudisha watu. Jitathmini mwenyewe kwa jina la Yesu. Jione ni wapi unakwama, tusogee mbele. Anasema ukayaimarishe mambo yanayotaka kufa. Hayo mambo ni ole unatolewa kwa kila mmoja, kwamba wewe huna mpango wa kuingia mbinguni, ila una mpango wa kuwarudisha wengine wasione ufalme wa Mungu. Je, ni matendo yako? Ni tabia zako? Ni namna ulivyo unawarudisha watu mbinguni? Yesu atusaidie kwa jina la Yesu. Anasema ninyi wenyewe hamwingii na mnawazuia wengine. Mfano wa pili hapo hapo Mathayo 23:27. Tuende mbele hapo hapo. Nimechukua mfano wa pili. Inasema ole wao waandishi mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Ole wao waandishi mafarisayo ambao ukiwaona wanapendeza. Angalia Ukristo tunaofanya ni wa kuigiza. Ni kweli ni mwimba kwaya, nimependeza, lakini roho yangu anayejua ni nani? Huwezi ukajua nimebeba nini hata kama nimesimama madhabahuni. Anayejua siri ya moyo ni Mungu mwenyewe. Anasema wamefananishwa kama makaburi. Ni kweli makaburi ya sasa hivi tuachane na makaburi, majeneza ya sasa hivi ni yanapendeza, lakini humo ndani kuna mtu aliyekufa, haelewi kinachofanyika duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Wakristo wa sasa hivi tunapendeza ndio, tunaonekana ndio, tunaimba na kwaya, oh, tumekuwa wamama wazuri, tumekuwa wababa wazuri, vijana wazuri, lakini huko ndani kumebeba chuki,